Kwa nini wanaume wengi hawapendi kuulizwa uko wapi, unarudi saa ngapi, uko na nani?
Usiseme wanaume wengi, mimi napenda kuulizwa. Mimi kama mimi napenda kuulizwa uko wapi.
Lakini asilimia kubwa wana hicho kitu kinawakera. Mpaka nimesema wengi. Katika research tuna minority na majority. Katika majority wengi wanakwambia sipendi kuulizwa niko wapi, wakati mimi ndo mwenye mamlaka.
Ego kwenye mahusiano huwa ni mbaya sana. Kwa sababu mahusiano hayajengwi na mtu mmoja, ni watu wawili. Familia inajengwa mke na mume na watoto.
Na mume.
Hiyo ndo familia. Sasa ukitaka wewe ujue mwenzako kila anachofanya alafu yeye asijue, ratiba inajulikana. Huyu mtu anazungumza labda pengine ratiba yake haijulikani. Inajulikana Onesmo asubuhi unaenda kazini, labda unarudi muda fulani, ndio muda wako wa kutoka kazini. So huo muda wa kutoka kazini unakuwa wapi na kati tayari ratiba yako imekuwa imeshaisha hapo. So kama kuna chochote ambacho kimeingia katikati, lazima utoe taarifa kwa mwenza wako. Yule ndio mwenzako, yule ndio usingizi wako, yule ndio anahakikisha.
Lakini wanaume wengi hawataki.
Hiyo ni ego, ni udikteta. Kwa nini unapenda kujua yeye yuko wapi, akuage na taarifa akupe mara kwa mara? Why wewe asijue yuko wapi? Pengine ni hofu, mapenzi, anahofia nini kimekukuta, moyo wake unakuwa juu juu, hana amani. Kwa lazima muda mwingine utengeneze hiyo amani kwake, kumwambia, ukuulize uko wapi, kwani labda utakuwa uko sehemu mbaya ndio maana upendi, au na njia ambazo hazieleweki ndio maana upendi kujulikana ulipo ni wapi. Lakini kama njia zako zimenyooka, lazima useme niko sehemu fulani. Mpaka amekuuliza, kumaanisha ule muda ambao umezoea kabla unarudi nyumbani, ratiba yako imevurugika. Tena ni jambo pengine limejirudia mara tatu mara nne. Anajiuliza hiki ni kitu gani kimeingia katikati, mbona ratiba haieleweki tena? Mbona tupati muda tena familia na baba? Lazima aanze kukuuliza uko wapi. Na wanawake wote wote, simu akipiga anataka kujua uko wapi, kwa sababu ni mtu ambaye anahofia. Kwa sababu mwanaume anawindwa katika dunia hii tuliokuwa sasa hivi. Mwanaume anawindwa kila sehemu. Atakapokuwa mwanaume anawindwa, haijalishi kwenye mitandao, haijalishi kwenye maisha ya kawaida, majira, kila sehemu mwanaume anawindwa. Kwa mwanamke analitambua hilo. So muda mwingine lazima ina hofu ya kuhofia utakuwa wapi muda huo. Na ni wivu. Mwanamke akikuuliza uko wapi, jua anakupenda sana, ana wivu na wewe. Ila wewe unarudi saa ngapi? Ah, sawa sawa. Uje hakuna mapenzi. Mwanamke akikuuliza uko wapi, pengine ulishamwambia niko sehemu fulani, lakini anakuuliza tena niko wapi, basi ujue kuna mapenzi ya dhati katikati yenu.
Lavidavi.